Yo, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 6 ya Goblin. Basi kama wewe ni mgeni usisahau kulike na pia kusubscribe, pia pitia episode ya kwanza mpaka ya 5 ili tuende sawa katika hii hapa ya 6, au sio? Basi baada ya video hii hapa tungependa kujua kama wewe ni Team Goblin au ni Team Grim Reaper. Basi episode ya 6 inatupokea pale episode ya 5 ilipotuacha. Jamaa leo kaamua kwenda future na anamuona binti akiwa na furaha pasipo kujiona yeye. Na ni kama vile amekuja na mtu hapa, japo hatuoneshi ni nani. Maana tunamuona anamuita aje akae. Mr. Kim anawaza anasema, maisha yako yameendelea vizuri tu pasipo mimi. Na kama unaweza kuwa na tabasamu pasipo mimi, basi hakuna haja mimi kuendelea kung'ang'ania kuishi. Wakati huko nje Inua anamwambia Israeli aingie kwenye gari, uchawi auweke pembeni, maana Ina asijakakimbia. Sasa Ina amekuja na rafiki yake na anamwambia sio na wasiwasi, kwani mtu wake naye anakuja na rafiki yake, kwa watakuwa watu wanne. Sasa rafiki anakuja naye ni bwana mdogo Inua. Na wanapofika nje, rafiki yake Ina anasema, hapo umepata mwanaume rafiki yangu. Hiyo gari na hiyo suti sio poa. Alafu wote ni mahandsome kinoma. Ina anasema kweli kabisa, hapa nimepata. Upande wa pili Mr. Kim akiwa ametulia chumbani kwake, anakuja Untaki anagonga, lakini jamaa anakausha, maana bado ana mawazo sana. Baadaye anapotoka anamwona binti anamfuata, anamwambia na kuomba basi chomoa upanga sasa hivi. Kwa nini sasa hivi? Nimekugongea mlango umenikaushia. Niko mbele yako, sitaki kuendelea kuigiza kama vile nina chaguo, chomoa upanga. Chaguo gani unazungumzia? Hebu niambie kuhusu hilo chaguo. Acha maswali basi, fanya ninavyokuambia. Hapana, bado sijafanya uchunguzi wa kutosha kuweza kufanya hili jambo. Uchunguzi gani? Nimeangalia jina lako kwenye internet, sijaona chochote. Ni kama vile kuna mtu amefuta kila kitu. Naamini kuna siri kubwa nyuma ya huo upanga. Ulisema aliyekuchoma ni mtu ambaye hukutegemea, si ndio? Kwani ulifanya kosa gani mpaka taarifa zako zote zikafutwa? Maana kama kweli hii ni adhabu, basi haitakuwa sahihi mimi kuchomoa huo upanga. Kwani ulifanya uasi au ulifanya kosa gani? Hebu niambie. Sasa mtaalamu anakumbuka kitu pekee alichofanya ni kuipambania nchi yake na malipo yake ndio kama tulivyoona. Uko sahihi. Nilikuwa busy sana kuokoa maisha yangu, nikasahau maisha ya wengine. Kama nisingesogea kumfuata mfalme, wote wasingepoteza maisha yao. Lakini kila hatua niliyopiga wengine waliilipia kwa damu, watu wasiokuwa na hatia. Dhambi yangu haikusamehewa, ndiyo maana bado nailipia. Na huu upanga ndio adhabu yenyewe. Lakini hata kama ni adhabu, miaka 900 haitoshi kweli kuitumikia? Hapana, hiyo sio adhabu. Mungu hawezi kukupa uwezo wote huu kama adhabu. Kama kweli wewe ungekuwa ni mtu mbaya, basi angeumba goblin pasipo mchumba wa kuchomoa upanga. Mimi sijui ulikuwa ni mtu wa namna gani, lakini naamini ulikuwa unapendwa. Niliposema uasi nilikuwa namaanisha labda ulikula mke wa mfalme huko zamani, lakini kwa ulichokisema wewe una makosa. Kwa hiyo vipi, unanifanya niwe handsome? Hapana, nimeamua nisichomoe upanga. Nini? Mr. Kim, najua miaka yote 900 ulikuwa unasubiria siku kama ya leo kwa hamu na kuonea huruma sana. Mbona sasa sikuelewi? Unanionea huruma alafu unagoma kuchomoa tena upanga? Mimi nalia kwa sababu nakuonea huruma, lakini unawezaje kuomba jambo kama hili bule bule? Uko serious kweli? Ah, mbona mimi sikuelewi? Hata kama nakuonea huruma, lakini hakuna cha bure duniani. Mimi mwenyewe umenionea huruma kwa sababu unaweza kuchomoa upanga wako. Wewe unitaki? Mimi naenda kazini, nikirudi uwe tayari umefikiria. Fikiria nini ninachokipenda kama malipo ya kuchomoa upanga. Subiri. Sasa uniambie unataka nini? Pesa, nyumba, dhahabu, unataka nini? Kweli unafikiri mimi nataka hivyo? Sasa unataka nini? Upendo au? Kwa nini usinunue nyumba uijaze dhahabu na upendo ndani yake? Hebu nenda tu kazini maana sikuelewi. Toka, toka. Umesema zamani ulikuwa ni shujaa, lakini naona kumbukumbu zako hazina kumbukumbu. Hii sio haki ya untaki. Kwani unataka nini? Yaani kiufupi binti haeleweki. Mr. Kim baadaye anakaa chini anawaza, anasema analia kwa ajili yangu. Alafu anakataa kuchomoa upanga. Kwa hiyo miaka ijayo atapata mshikaji mwingine alafu mimi nitakuwa nimededi. Ah, kudadeki haiwezekani. Eti mwanaume mwingine? Ah, wapi? Wakati upande wa pili Ina anakutana na Israeli. Sasa anajitambulisha alafu anamuuliza Inua, wewe ni nani na unajishughulisha na nini? Dogo anasema, kwanza mimi sio rafiki wa huyu jamaa na pia sina kazi yoyote, lakini mimi ni mlisi wa kampuni kubwa sana, naitwa Deoku Inua. Wanamwambia haya sawa. Yaani kiufupi hawamwamini. Vipi kuhusu wewe, unafanya kazi gani? Dogo anampa ishara, wewe usio ukasema wewe ni Israeli, hauna kazi au mbona kimya? Ah, kazi ninayo, lakini kampuni yetu ni asiri sana, siwezi kuitaja, naomba unielewe. Okay sawa. Vipi kuhusu jina? Leo umekuja na jina? Ah, naitwa Kim Woo Bin. Okay sawa, nipatie business card yako basi. Ah, business card sijabeba. Kama ungeniambia mapema ningekuja nayo. Sasa kumbe rafiki yake na Ina ameingia Google kusearch jina la Inua na anakuta dogo kweli ni kibopa. He, kumbe kweli wewe ni mlisi wa kampuni? Ndio, nilizaliwa hivyo hivyo. Dogo chizi huyu. Sasa unaanza kumshobokea Inua, sijui jina lako zuri, mara umuite Opa. Israeli anakasirika mpaka kunaanza kwa usiku. Anaamua kuwaroga wasepe. Wewe, aga sema una emergency. Jamani mimi naenda na emergency. Na wewe pia sema una emergency. Ina baadaye na mimi na emergency. Na wewe sauni nilichowafanyia hawa. Sasa binti Kalogo na anashtuka, he, hawa wameenda wapi? Wamesema wana emergency. Ndio wote wawili, mbona sio kawaida? Basi ni namna fulani tu jamaa wivu, unajua. Anampatia binti pete ambayo siku ile waliigombania pale darajani na kikweli binti anafurahi. Basi baadaye nyumbani Mr. Kim anakunywa vidonge tu.
Hizo dawa zinafanya kazi kwako kweli? Hamna, huu ni mbadala wa pombe, nataka nilewe. Yaani jamaa ameanza kutumia vidonge kama pombe, baada ya mara mwisho kunywa vidonge akalewa. Vipi wewe, hiyo date yako imeenda poa? Huoni kama nakunywa pombe hapa? Ameniambia mimi ni mtu wa ajabu sana. Sina vitu vingi, yani mpaka business card sina. Sasa Mr. Kim anakumbuka mambo ambayo alimwambia binti, anasema gharama ya kumsaidia yule dada sasa naiona jinsi ilivyo kubwa. Nimeishi miaka 900 lakini sijui nifanye nini. Labda nastahili tu kufa eh? Hakuna mtu anastahili kufa. Kweli eh? Lakini wewe sio mtu bana, wewe ni goblin. Wewe ukidedi sio mbaya. Alafu mbona unakunywa madawa? Kwani kuna shida gani? Da, ise huyu jamaa hater kweli yani. Okay, sikia nikupe story. Tulikuwa tunazungumza, ghafla akawa ananionea huruma, akaanza kulia. Nikamwomba chomoe upanga, eti akakataa kuchomoa upanga. Wakati kulia kwenyewe tumelia wote. Umelia mbele ya mwanamke? Da, umeharibu kila kitu mwanangu. Wanawake wanapenda wanaume wagumu wewe. Mwanaume unaliaje mbele ya pisi bana? Mbona na wewe ulilia siku ulipokutana na Ina? Wewe kunywa pombe, acha kuongea ujinga. Basi tunakuja upande wa pili huku Ina amefurahi baada ya kuipata ile pete. Wakati leo huyu mzimu ambaye ni mkorechi anamwambia binti, nenda basi katuombee namba za ushindi kwa Goblin. Anamwambia mtoto wangu anapitia maisha magumu sana, kwa naomba msaada wako. Unaweza pia na wewe ukatumia hizo namba mkashinda wote wawili mamilioni ya pesa. Binti akaona yes, mchongo si ndio huu. Moja kwa moja mpaka kwa Goblin. Nimerudi nyumbani, nikwambie kitu, wewe ni mtu mzuri sana, wewe ni mfano wa kuigwa. Na mengi sana kujifunza kutoka kwako. Sasa unaweza kunipa namba za ushindi wa wiki hii? Unataka namba za nini? Sasa jamaa kichwa kinavimba, kama ukinipa hizo namba nitapata na muda wa kuchomolea upanga. Basi jamaa akamtajia namba, binti naye moja kwa moja kaenda kumpa yule bibi. Anageuka hivi anakutana na Mr. Kim. He, umeweza nini kunichunguza? Hamna, leo nimegundua tu siri mpya. Okay, sikia, huyu bibi usije ukamgusa na kuomba. Hana hatia yoyote, alikuwa ni mtu mzuri tu kabla ya kufa. Ni shida tu zimemleta kwangu. Sasa mzimu unataka namba za ushindi za nini? Leo usiku ataingia kwenye ndoto za mtoto wake, ampe hizo namba. Mimi naenda library kujisomea, mitihani imekaribia. Sasa binti badala ya kwenda library anaenda kununua tiketi, lakini jamaa anakataa kumuuzia maana ni mwanafunzi. Binti anatumia kila njia, lakini wapi, jamaa anagoma kumuuzia tiketi. Anasema tiketi haziruhusiwi kwa watoto chini ya miaka 20. Mwisho binti anaamua kuwa muwazi. Mzee, sikia basi, namba za ushindi za leo ndo hizi hapa. Fanya basi ununulie tiketi hata wewe mwenyewe, tutagawana hizo pesa. Jamaa anagoma, ndio kwanza anamtimua kabisa. Niko serious mzee, naomba unisikilize. Hapo ndio library. Hey, jamaa kamkamata. Hamna, nimekuja kununua maziwa tu. Kwa maziwa yanaitwa tiketi, si ndio? Sasa jamaa alikataa kumsikiliza binti, anapoona namba za ushindi anakata moto. Yaani kakosa mpunga mrefu kizembe sana. Haya basi, baadaye nyumbani binti anauliza, hivi nikifa nitaweza kuonana na Mungu? Kwa nini unauliza? Nataka kumuuliza kuhusu Goblin. Adhabu aliyompa sijaipenda. Ndio maana leo nataka nimchomolee upanga. Amesema nikimchomolea atakuwa handsome. Kwa leo nataka nimfanye kuwa handsome. Unataka sikia. Jifikirie vizuri kwanza. Kama ukifanya hivyo utapoteza thamani yako. Unaweza kutimuliwa hapa nyumbani ujue. Utafanyaje ukitimuliwa? Anasema maisha na juu na chini. Nimeshapitia mengi magumu, kwa hiyo hakuna jipya. Hata hivyo nimekuwa na furaha tokea nihamie humu ndani. Kuna muda najihisi kama nipo mbinguni. Kwa hiyo nataka nimlipe fadhila. Na wewe kuwa shabiki yangu inamaanisha kwamba hili ni jambo jema kwa Goblin. Jamaa anashindwa aseme nini, maana hawezi kumwambia binti ukweli, sio kazi yake. Basi baadaye akiwa barabarani anapita Namshin. Huyu bibi bado hatujui ni nani haswa, tunamuona tu anafanya vitu vya ajabu. Kama leo anakuja hospitali na kumponya mtoto. Naamini baadaye tutafahamishwa huyu ni nani. Basi akiwa kazini wanakuja watu mbalimbali. Kuna mwingine huyu hapa ni kipofu, amekufa bado ni kipofu. Sasa mimi sielewi unakufaje afu unakuwa bado ni kipofu. Basi baada ya kazi nyingi, mtaalamu akiwa darajani, ghafla anasikia miguu ya Ina. Anapogeuka anakuta ni kweli bibi anakuja. Sasa anashindwa ajifiche wapi? Kila upande hakuna sehemu ya kujificha. Anaamua kuvaa kofia ya kazi, anapotea. Sasa binti hapo hamuoni. Anasema hivi, huyu kwa nini apokee simu zangu? Kimshika namuua. Moyo wangu unaniuma kwa kweli. Hao ndio njia yake kunifanya nimuwaze muda wote. Yaani nikimshika huyu. Sasa binti anampigia simu bila kujua jamaa yuko pale pale. Simu sinaita, hata binti ashtuke. Ili box linamwangalia tu, na baadaye ndo anashtuka. Binti kumbe anaogopa anavyosikia mlio wa simu. Yaani jamaa yuko slow huyu. Hiki nini tena jamaa, mbona tunatishana? Sasa ghafla hivi binti anashtuka, anataka kuanguka, jamaa anamzuia. Binti haelewi, anashangaa anaelea angani. We, wacha toke mbio. Mama, mama nakufa. Yaani ni tabu. Hawa watu wawili hawa ni kazi kweli kweli. Sasa anafika ofisini kwake akiwa na wengi hatari. Untaki, unaamini katika mizimu? Abe, amna. Mizimu ni story tu za uongo. Wewe kama unatukataa mwanetu. Wanaosema wanaona mizimu ni waongo tu, lakini kwa nini umeniuliza hivyo? Hamna. Kuna kitu kimenitokea ambacho sijakielewa tu, lakini hamna shida. Okay, basi baadaye wanakutana njiani, wanatembea mpaka nyumbani. Wanapofika nyumbani kuna surprise ya binti. Anakuta Mr. Kim katengeneza mti wa Christmas. Anamuuliza umetengeneza wewe huu? Anasema nimetengeneza mwenyewe. Na mikono yako hiyo hiyo? Mikono yangu hii tena imechoka, ngoja ikapumzike. Mr. Kim, naomba nikwambie jambo. Kwanza kabisa nisamehe kwa kuwa mbinafsi sana. Nilikuwa na hofu utanifukuza nyumbani kwako, ndio sababu nikawa mbinafsi. Na pia nilikuwa na enjoy unavyoniomba nikuchomolee upanga. Mwisho kabisa nilikuwa na hofia ukiwa handsome utatafuta mchumba mwingine. Lakini leo nimeshaamua lazima nikufanye uwe handsome. Kwa hiyo chagua nichomoe upanga hapa au kule kwenye ua. Sasa hivi? Ndio sasa hivi, kwa kuna shida? Sasa hivi kwamba usikii vizuri au? Nimesema sasa hivi nichomoe upanga uwe handsome.
Hebu subiri kwanza. Hello, hello, mikoba Kariakoo yapatikana saizi? Mteja Kariakoo. Jamaa anatoroka. Sasa mzee mbio moja kwa moja mpaka kwa Israeli. Uwe vipi, umekufa au? Hamna, lakini naona kama naelekea elekea hivi. Nini kimetokea? Amesema nataka kuchomoa upanga. Bado hujamwambia ukweli kuwa akichomoa upanga unakufa. Nimeshindwa kumwambia. Naona kama amesha fall in love hivi, nitamuumiza bure mtoto wa watu. Wewe usijali, hata kama ukifa, akifika chuo atapata mtu mwingine kijana mzuri handsome handsome wa miaka yake bana. Unaona miaka yote hiyo? Mimi na miaka 900 tu. Sanabidi tu acheke, anasema sijui nianze kumwepuka tena, maana yeye pekee ndiye anaweza kuondoa uhai wangu, lakini yeye tena ndiye anayenifanya nitamani kuendelea kuishi. Basi jamaa kila akikaa akilala, yani hakuna mawazo mengine zaidi ya kumwaza binti. Anasema yeye unataka acha kuniita basi, niache nipumzike. Alafu muda huo wote na binti anagonga mlangoni. Yaani Mr. Kim kazi anayo. Binti anajiuliza huyu atakuwa anaumwa nini, mbona kimya? Basi kesho yake anapotoka shule wale wahuni sio wanakuja tena. Anataka na kutafuta, ametutuma tuje tukuchukue. Acha niongee naye. Kwa nini? Sina kuzidi umri, rudi nyuma. Umekanyaga kivuli changu. Kwani kimeuma au? Kama vitu tupigane basi. Sasa hawa ndio walishalogwa mazima. Wao ni kudundana bila sababu za msingi. Maisha yao yote ni kupigana. Basi binti anaporudi nyumbani jamaa tena amenuna. Hata salamu haitikii. Muda kula unapofika jamaa asemi kitu, yani amenuna. Binti anamfuata jamaa anamuuliza, kwani nimekosea nini tena? Mbona kama unalipiza kisasi? Kuna kitu nilichokufanya? Jamaa anasema hapana, ila wewe ni msumbufu sana. Unaniita bila sababu, unanichanganya akili. Kwa nini kuchomoa upanga mara kwanza tu nilipokuomba? Hiyo si ndo kazi iliyokuleta humu ndani? Lakini mbona mimi nishakubali kuchomoa upanga? Wewe ndio unabadilika badilika bila sababu. Wewe unaweza kuwa na muda mwingi wa kupoteza kwa sababu unaishi milele. Lakini mimi na mambo mengi ya kufanya kabla sijafa, natakiwa nisome shule, natakiwa nifanye kazi. Basi kama vipi tuchomoe upanga sasa hivi? Kesho. Kwa nini sio leo? Mimi leo nipo free. Sio leo, kesho. Sasa kesho yake anasema tena kesho. Kwa nini tena? Si nichomoe upanga basi nienda shule. Kesho, leo sio siku nzuri. Kalenda zikawa nyingi mpaka binti anachoka. Lakini leo anamwambia kesho ndio siku husika. Basi leo anaamua kuanza kuaga watu wake wa karibu. Anaanza na mfanyakazi wake wa zamani, anamuaga. Anakumbuka mbali sana wale ambao anaenda kuonana nao au vipi? Na anamwambia mzee, hakikisha Yontaki anaishi maisha mazuri mpaka kifo. Anasoma bila shida na anakula vyema. Mzee analia sana maana ni mtu wake wa karibu. Anampa Inua credit card yake dogo Amini. Anamwambia kuanzia leo uko huru, acha kuiwaza hii kadi, waza kuhusu maisha yako. Nakupenda sana anko. Sarange.
사랑해요.
Huyu mzee wa credit huyu. Kama mnavyomjua huyu jamani, mzee wa credit card. Anampigia simu Israeli anamwambia, hati ya nyumba nimeweka jina lako, hii sasa ni nyumba yako. Lakini naombi moja. Nitakapoondoka basi naomba na alama katika shingo ya Ontaki pia iondoke. Na baada ya hapo futa kumbukumbu zake zote kuhusu mimi. Unasema sikusikii, nipo kwenye kelele. Vaa earphone. Ndiyo, nimeweka simu mbali na kichwa. Na kuona vizuri tu mkuu. Wewe mpuzi, mimi nakata simu. Oya, mbona mimi sikuoni tena? Hello? Hello? Israeli ni boxi. Basi jamaa anamletea binti zawadi na kumwambia hizi ni zawadi zako za birthday kutimiza miaka 20 na pia kwa ajili ya pale utakapoingia college. Kwa nini unanipa hizi zawadi leo? Kwa sababu leo ndio siku. Sasa hivi usiku huu huu? Ndio. Sawa, nipe dakika 5 nakuja. Ah, samahani kidogo. Nipe hizi zawadi ni ishara ya upendo? Hapana.
아니야.
Okay, sawa, nitaka tu kujua. Nakuja sio muda mrefu. Basi anamleta binti mpaka kwenye bustani yake ya siri. Binti anafurahi sana maana hapa ni pazuri mno. Anampa jamaa kitabu apige saini, eti kama akimtimua basi abaki na ukumbusho. Lakini wakati anazidi kuzungumza, ghafla theluji inaanza kushuka. Binti anamuuliza, theluji mbona sio wakati wake? Wewe ndio unafanya hivi? Jamaa anasema nataka siku ya leo iwe ni siku ya kumbukumbu. Basi binti anamuuliza, una maneno yote ya mwisho kabla sijakufanya kuwa handsome? Na Mr. Kim anamjibu kwamba wakati wote niliokuwa na wewe katika raha au shida, katika hali zote ulikuwa ni wakati mzuri sana kwangu. Na pia chochote kitakachotokea baada ya hapa sio makosa yako. Mr. Kim, mbona nitisha au utageuka kuwa kifagio? Maana nimesoma sehemu kuwa goblin huwa anageuka kuwa vifagio. Jamaa anacheka tu anamwambia hamna, haiwezi kutokea hivyo. Basi wanaochomoa hivi. Jamaa anafumba macho maana anafahamu kinachofuata ni nini. Sasa binti anapojaribu kushika upanga, upanga haushikiki. Kila akijaribu wapi? Wewe mbona haushikiki? Ngoja nijaribu tena. Anajaribu tena lakini wapi? Ni hewa tu. Lakini wewe si mchumba wa goblin. Sasa unashindwaje? Mimi mwenyewe sielewi. Binti anasema hebu subiri kwanza. Kwenye hadithi nyingi nilizosoma, kuna jambo ambalo lazima lifanyike ili mambo kama haya yafanye kazi. Jambo gani tena hilo? Sasa binti kumbe anamaanisha kwamba lazima ambusu ndio jambo kama hili lifanye kazi. Sasa sijui hii ndio inaongeza connection au inakuwaje. Anyways, tutajua yote katika episode ya 7. Episode ya 6 inaishi hapa, so usisahau kulike na pia kusubscribe katika hii hapa. Sina la ziada. See you on the next one.